Karibuni watazamaji wa TBC1 katika tafakari hii asubuhi ya leo. Basi leo tutaongozwa na tafakari inayotoka katika somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya 10 aya ya 17 mpaka ya 27. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akapiga magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akaukunja uso wake kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi ilivyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, changamoto tunayoipata leo anayotuletea mwinjili Marko, anataka kutuambia jinsi mali zinavyoweza kututenganisha na Mungu, jinsi mali zinavyoweza kutuingiza katika matope ya dhambi. Tunachotakiwa kufanya, kwanza kumpa nafasi ya kwanza Mungu katika maisha yetu, na yote atakayotujalia Mungu tuyatumie kwa mafaa yetu na mafaa ya wenzetu. Tunaona tajiri alipoambiwa auze alivyo navyo, akashirikiane na wenzake, akawagawie masikini. Tunaona jinsi habari hii ilivyomuhuzunisha. Nasi katika maisha yetu tunafika hatua tupo tayari kupoteza uhai wa wenzetu kwa sababu ya mali. Tupo tayari kuleta mafarakano ya namna yoyote kwa sababu ya mali. Mara nyingine mali na vyeo vinatufanya tumuache kabisa Mungu, tusiujali utu wetu. Hivyo leo tunatahadharishwa na kutafakarishwa. Yote yanatoka kwa Mungu, na hivyo basi inabidi yote tuyaweke mikononi mwa Mungu. Tutubu na kuiamini Injili ili tuweze kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo.